How I traveled to the US, because the president needed to arrive in style in the US, holding Rachel's hand.
Kama mbaya.
Look at me, Kenyans. Look at me again.
Have shown blatant disrespect to the party leadership,
Any threats from Honorable Cleophas Malala
Because, let me tell you, I am not a madman.
Including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party.
Are just hot air because he holds no substantial position in the party. Nobody elected him.
Should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above mentioned members.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president.
He should hold on to his horses as we carry on with the elections that are ongoing.
Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032.
And one of the targets must be that we'll be able to get him out of that position. And I have said this before and I will repeat that you must be in a party to bring value.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo.
We must deal with them precisely. And nataka kurudia hapa nikiwa hapa kama katibu mkuu
Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
For 2 years.
Kwamba kama chama cha UDA, we shall not tolerate any form of indiscipline. We cannot.
Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo.
Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi.
Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards.
Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele.
Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi.
Kama hii kiti itapotea.
Your focus should be on addressing the pressing issues in your ministry,
Nimepitia vitu mingi, sio leo ati mtu ataanza kunitisha.
particularly the repair of roads damaged by the recent floods.
Hakuna mtu atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi.
Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio nilikatisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague.
Ni wananchi wa Nairobi milioni 5 ambao walinichagua kuwa governor wa Nairobi. So don't intimidate us.
Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yote ambayo naamua ambayo anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane.
Serve the people or step down from your position and return to politics.
Hatutaki spidi mingi sana, twende polepole.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia.
Tweets ambaye niliona pale kwenye Twitter account ya kiongozi mmoja akijaribu kudunisha MCAs akisema kwamba mimi nilikuwa MCA.
For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia.
Sio yeye, mimi najua handwriting yake.
You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi.
Sio yeye aliandika. I can tell you for free. It is not Oscar Sudi who tweeted that tweet yesterday. Sio Oscar Sudi aliandika hiyo tweet.
I am a very responsible steward. There is no way I can spend 200 million. There is no way.